Hata na Kagoma pia.
Ilikuwa ni elimu tosha.
Mfupa uliomshinda Yanga pamoja na Azam FC umeweza kutafunwa vyema na mnyama Simba. Huu ni mfupa wa Tabora United ambao hivi karibuni ameonekana kuwa na makali kwa upande wake, akiondoka na ushindi mbele ya Yanga mabao 3-1, lakini pia akiondoka na ushindi mbele ya Azam FC. Kubwa zaidi, mchezo ambao ulikuwa unazungumzwa kwenda kuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa, lakini kuonekana huenda Tabora wataweza kumzuia mnyama Simba kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kushushwa na wananchi Young Africans ambao walipanda mara baada ya kumtandika Kagera Sugar, Kagera Sukari. Mambo yakaenda tofauti na Tabora wakiwa kwao nyumbani wakachakazwa mabao 3-0 na pointi 3 muhimu zikaenda kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Simba. Moja ya kitu ambacho kimezungumzwa ni performance ya Elie Mpanzu, tunamzungumzia kwa kile ambacho ameendelea kukionyesha, bila kusahau Musa Pinipini Camara ameendelea kuonyesha ubora wake na kitu gani hasa kinamfanya kocha Fadlu Davids aendelee kumwamini katika milingoti mitatu na kumpa nafasi pale aweze kufanya yale ambayo anastahili kuyafanya. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Simba ambao wameondoka na alama 3 huko mkoani Tabora, na kituo kinachofuata ni mkoani Manyara dhidi ya Fountain Gate FC, kuona namna gani wanaendelea kushinda mechi zao zote ili kuweza kupambana kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wameukosa ndani ya misimu mitatu mfululizo. Mambo yakiwa hivyo, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.